Kimsingi bado tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kimbunga Hidaya na bado kina nguvu kubwa kwa maana ya upepo mkali na mgandamizo mdogo wa hewa, na bado kinaelekea magharibi kuja kusogea upande wa pwani yetu, lakini pia kuna uelekeo wa kupungua nguvu kidogo kuelekea masaa 12 yajayo, kinaweza kikapungua nguvu kidogo, lakini bado ni kimbunga, bado ni kimbunga na bado kina nguvu. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi na madhara ambayo tuliyazungumza ya kwamba kutakuwepo na matukio ya upepo mkali na mvua, kuongezeka kwa mvua ni vitu ambavyo tayari vimeanza kujitokeza katika baadhi ya maeneo hususa Mtwara, Lindi na hata upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam na Zanzibar tayari upepo mkali umeanza kuongezeka. Kwa hivyo hali halisi ilivyo kwa sasa ni hiyo, lakini tunaendelea kuwasisitiza wananchi kwamba wachukue tahadhari, wazingatie taarifa tunazozitoa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini hakuna haja ya kuwa na taharuki, ni kufuatilia na kuzingatia hizo taarifa. Kwa wale ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali baharini, kwa kweli tunatoa tahadhari, wachukue tahadhari kubwa, wachukue tahadhari kubwa hususa katika haya masaa machache usiku na kuamkia kesho, wachukue tahadhari kubwa, na tutaendelea kuwajuza hali inavyoendelea.
Na mtazamaji, huyo ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Dr. Ladislaus Chang'a akitueleza kuhusiana na kimbunga Hidaya, mwelekeo wake kwa sasa na hali ilivyo, lakini kubwa akisema kusiwe na taharuki.